Huenda mchele itasalia ghalani na pesa zitachukua muda. Wakizungumza wakati wa ziara katika shirika la wakulima wa mchele Mwea, maafisa wakuu serikalini ikiwemo mkurugenzi mkuu wa halmashauri ya kilimo na vyakula nchini Daktari Bruno Linyiru na mwenyekiti wa wakulima wa Mwea Ndege Muriuki wamethibitisha kuwa mchele imetoka katika ghala na zimesambazwa sokoni kwa mauzo. Mwaka huu taifa la Kenya linapania kuvuna tani 181,200 ya mchele, dhihirisho la uboreshaji wa sekta ya kilimo. Ila mchele unaovunwa unagharamikia tu asilimia 20 ya mahitaji ya Wakenya, ambayo inazidi kuongezeka kufuatia ongezeko la idadi ya watu na kupanuka kwa miji.
So we've had a visit of Mwea Rice Growers Multipurpose Society. We are very pleased with the progress made so far, because when we were here last year, we had come to assure them that all the rice that they produce will be taken up by the government. And they have just confirmed that from our production of last year, the uptake has been very good. What they have is very little remaining in their stores.
I'm impressed by the warm welcome of Mwea Rice Growers Society officials and as the off-takers of milled rice. Mine is just to say we have seen a great improvement because we have mopped up excess rice that was milled. And what we have seen as a balance of what is remaining in the next 2 months, we are committed to ensure that orders are given and prompt payment is given to farmers.
Because last year we really had a challenge. And when we had that with the AFA and also KNTC, we were able to dispose what we have. And by the end of the year last year, as at 31st December 2025, what we carried over was less than 1%. And as of now, I can confirm that KNTC has already paid all what we had delivered, remaining with only the last consignment.
We are here to bring the commitment of the government in supporting our institution to better support farmers in both marketing and production of rice. We maintain our commitment towards enhancing import substitution, and rice is one of the key value chain we are promoting in terms of domestic production.
Na tukiachana na hayo, wafugaji nchini wamepata afueni kufuatia uvumbuzi wa mbinu ya kiteknolojia inayowawezesha kupata soko la mifugo kwa urahisi.